Sikwangi tayari kufuatilia mambo ya watu.
Ni ukweli Nuru.
Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Kabisa.
Ukiambia Omosh ama ukiuliza Omosh atakwambia mimi sikwangi kufuatilia mambo ya watu,
Hiyo ni ukweli.
Na ndio Mungu anakubariki.
lakini watu wanafuatilia mambo yangu na walali.
Ni ukweli Nuru. Na hata
Mwenye amesema hapa juzi, last month, yeye ndiye alikuja akasema Kisiagi imeibiwa. Tena sasa anakuja kusomea Oscar Sudi ati anasaidia wale watu hawezi jisaidia.
Andika huyu jamaa kiasi huko asikia.
Na hata
Mimi nataka niambie Ken Nywele Sauce mwenye ana nywele kwa kichwa na ako na 22 years na ni Chebukati. Juzi Gaucho amemtumia 40,000 hapo
hey!
akakula.
Nuru toboa.
Ukiona anasifu Gaucho anakuanga ametumiwa pesa. Omoshi ni kama Gaucho nani Nywele Sauce Tolibaka Ken ni kama bibi ya Gaucho, kwa sababu
Yeye na Kasmuel. Yeye ni bibi mkubwa.
Kidogo tu.
yeye na Kasemweli nani ndio bibi mkubwa hapo, wanakulana.
Kasmuel.
So mimi nataka niambie Ken, don't be a useless and don't be a stupid. Mimi kama Nuru Okanga naheshimu Mheshimiwa Oscar Sudi, na mimi msianze kuweka maneno huku na huku, kila mtu ako na bahati yake. Wakati Mheshimiwa Oscar Sudi aliniona, hata ataona mwingine kwa hii bunge. Na mimi nataka niambie Mheshimiwa Oscar Sudi na niambie wananchi ya kwamba wale watu hawajasoma ndio wanasaidia watu sana.
Kweli Nuru.
Wakati Mheshimiwa Oscar Sudi alinipea pesa, wabunge hawakuwa kwa ODM, si wako?
Walikuwa wako Wachayo.
Nilikuwa na support UDA ama nilikuwa na support ODM?
ODM, ODM.
Si mimi nilikuwa mtu wa ODM.
Salimia Okanga hapo bwana. Okanga kwa sawa.
Na Mheshimiwa Oscar Sudi akaniona kutoka mbali, akaniletea 700.
Kweli.
Mnaanza kupiga kelele ati hiyo 700 nilinunua tu tingatinga. My friend, mimi akili yangu inashinda mwenye amesoma.
Hawa.
Kenny amesoma na hana kitu. Mimi hiyo tingatinga inaniingizia 450 per day nyumbani. 450 per day.
Waluya munakula ukali.
Haina shida. Mimi najivunia ya kwamba Oscar Sudi alinipea pesa, nikanunua tingatinga, nikaweka store ya mahindi, nikaweka kaduka na nikaongeza stoku ya kuku.
Mwambie.
Wewe unajivunia nini? Ken anajivunia nini? So Mr. Speaker, hapo sitaki kuongelea.
Maisha za watu.
Nataka niingie kwa mada kwa sababu hii nataka kwenda. Nataka niseme hivi. Mheshimiwa Oscar Sudi, mimi nawaambia for free, kama mtakuwa hai kwa hii Kenya, hii Kenya yetu ya saa hii, atakuja kuwa president wa hii nchi. Mimi nawaambia
Saini doctor.
saa hii Mheshimiwa Oscar Sudi ni doctor, amepewa degree PhD,
PhD.
Serikali ya Ruto.
na wewe uko hapo unang'ang'ana na Mheshimiwa Oscar Sudi. Mimi nataka kuwaambia Moi alikuwa standard 7 dropout, term 1 standard 6.
Come one.
Moi alikuwa standard 7, ati uongo?
Moya alikuwa
Kwani hao watu hawajui historia ya Kenya?
Alikuwa 7.
mwalimu.
7.
Moi alikuwa standard 7, na standard 7 ya kitambo ilikuwanga mtu amesoma na alikuwa mwalimu.
Tena alikuwa mwalimu. Exactly.
Standard 7 lakini teacher.
Teacher.
Mwenye alionyesha Moi Nairobi ni baba ya Musalia Mudavadi Mudamba.
Exactly.
Mudamba Mudavadi.
Kama hamjui historia kujeni kwangu.
Waniulize.
Na muko wapi?
Na Mheshimiwa Oscar Sudi hizi vitu anafanya, mumeona akipati watu wawili ndio wameonekana wakipatiana chakula.
Waniulize. Kilisma. Kweli.
Mheshimiwa Oscar Sudi na PK Salasya amepeana mpaka baiskeli za viwete. Alafu niambie ati Salasya ataanguka kura, matako yako.
Mpaka bangi.
Amepeana mpaka bangi.
Ben Washiali, mimi nataka niambie Ben Washiali.
Hata bangi.
Ben Washiali, umekuwa mbunge Mumias East for 15 years. Kazi yenye Salasya amefanya Mumias East ni kazi yenye ulifanya miaka 15.
Wao ndio waliuza Mumias.
Nataka niseme hivi. Ben Washiali ndio waliuza Mumias.
Waliuza Mumias.
Nataka niambie Mheshimiwa Oscar Sudi, pongeze kwako kwa kuona watu wa Kapseret kuwapea chakula. Na Mheshimiwa Oscar Sudi, one day saa hii mwenye hajasoma huyo Mheshimiwa Oscar Sudi, Timberland yake imeandika watu 480
Andike watu wa Jacaranda.
Bwana hapo hoteli.
na mtu mmoja anapata mshahara ya 10,000 per month.
Na kuna mjaluo kuna hoteli wa MP.
Mnasikia? So mimi nataka niseme hivi, wale watu ambao hawajasoma ni wako na akili kuliko wenye wamesoma.
Sasa imeingia kwa macho yake.
Hawa.
Sasa
Wako na akili, watoto wasome.
lakini akili tofauti tofauti.
Kuna akili ya kuzaliwa na kuna akili ya kusoma.
Wisdom.
Mheshimiwa Oscar Sudi ako na akili ya kuzaliwa.
Kama Solomon.
Sema knowledge.
And kama Solomon ako na knowledge.
Solomon.
Kuna wasomi wako na pesa hawawezi soma.
Ni ukweli.
Mheshimiwa Oscar Sudi anakumbuka mahali alitoa, mahali alitoka, ndio unaona anapeana chakula. Mmeona mbunge wa ODM amepeana wapi?
Hakuna.
Babu Owino bwana.
Wapi?
Babu Owino peke yake ndiye anapeana,
Amepeana bwana.
Wapi?
amepeana chakula.
Amepeana.
So mimi nataka nimalizie.
Embakasi East yote.
Ah!
Bwana babu amepeana bwana.
Wapi?
Kwani akuletee?
Nataka nimalizie kwa kusema hivi.
Hao ni watoto wa babu, unasikia vile wanakaa ngumu.
Bwana babu.
Mada ingine ilikuwa,
Suruali.
Babu amepeana pombe tu.
nataka niseme hivi.
Na pombe.
Gachagua ako right ya kuongea mambo ya pombe na kukemea pombe Mount Kenya. Ukiangalia hapa Nairobi, mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya hapa, Gachagua ako na right ya kuwatetea
Hey, hey.
Hiyo ni ukweli.
kwa sababu mkienda mpime DNA watoto wenu 90% ni Waluhya na Wajaluo.
Wako na HIV.
Hiyo ni ukweli ya mambo.
Wako na HIV.
Na ni ugonjwa tu.
Kwa sababu mnaenda mnakunywa, wanaume wanakunywa pombe, wakifika kwa kitanda our function.
Wapi hawa?
Wanatupea sisi responsibility kama Waluhya.
Mimi ni Mluya.
Tumalizane huko kwetu, tena tuwaingie tuwafanyie kazi usiku.
Haleluya!
Gachagua, Gachagua, pigana na pombe. Na ukiona Gachagua anaongea iko lisemalo lipo.
Hiyo ni ukweli.
Lockdown inakuja yake.
Gachagua bwana, punguza bangi.
Hawa.
Lockdown yake inakuja.
Malizia, malizia.
Gachagua ndiye alikuwa msema ukweli, na hii government haitaki mtu msema ukweli.
Lockdown inakuja. Lockdown yake inakuja.
Mnaona Kasongo amepotea, mwenye ametengeneza Ruto sijui akitoka mbio, sijui ameunda Raila akilia, sijui amefanya nini.
Ajaribu Raila aone.
Mimi nataka niambie vijana,
Kasonga jaribu Raila.
tafadhali mkiingia kwa online ama kwa social media usiunde kitu mbaya. Kama yule Mluya ako Kakamega saa hii anatusi Ruto kama kitu ingine.
Hawa.
Hiyo ni tasia, hiyo sio tabia mzuri. Saa hii content, piga content ya heshima. Mimi najua Subaru na sipendi mchezo ya Subaru.
Tufanye
Subaru mimi sipendi mchezo yayo, na mimi sitamani tena kuingia kwa Subaru.
Naweza kukulandia hapo.
Sitamani kuingia kwa Subaru. Subaru ni mbaya na ni mbaya. Niko hapa na Mr. Mfupi Kibikimi.
Sawa, mfupi ongea, alafu wewe alafu.